Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Mpashanaji Media, upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikushukuru kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele mbele ya neno subscribe. Lakini pia ninaendelea kukumwagia maua mengi kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili na familia ya Mungu waweze kushiriki kufuatilia taarifa hii na hatimaye kuacha komenti zao. Ninakuletea segmenti ya Kaka Kuona, ambapo leo Mei 21 mwaka 2024 majira ya mchana huu, jirani na lango la hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya iliyopo maeneo ya Forest Mpya jijini Mbeya, jamaa ambaye jina lake halikuweza kufahamika mara moja amenusurika kuuawa na viungo vyake kutawanywa baada ya kundi la wanawake waliojawa na hasira kumuomba jamaa anayedaiwa kumpiga mke wake aliyekuwa ndani ya wodi akimuuguza mtoto wao, ingawa haikufahamika mara moja sababu ya kumpiga mkewe. Mashuhuda wa tukio hilo wamemwambia Kaka Kuona kuwa wamesema jamaa alipowaona wauguzi waliomshtukia akitekeleza udhalimu wake huo, walimuita kuongea naye na ndipo alipoanza kukimbia kutoka nje ya lango kuu la kuingilia hospitalini hapo, na ndipo alipokutana na makamanda wa ulinzi wa lango hilo na kuanza kurusha mvua za masumbwi yaliyomsababishia majeraha mmoja wa walinzi katika paji la uso na mdomoni, huku akitokwa damu, hali iliyosababisha vuta ni kuvute na hatimaye kumkamata mita kadhaa kutoka lango kuu la kuingilia hospitalini hapo baada ya wasamaria wema kusaidia kumkimbiza na kumkamata. Kaka Kuona ameshuhudia tukio hilo wakati jamaa huyo akiwa amedhibitiwa na kurejeshwa ndani ya lango hilo, huku kundi la wanawake wakisikika wakipaza sauti wamwache, wamwachie jamaa huyo ili wamshughulikie. Lakini bahati nzuri askari walinzi hodari wa hospitali hiyo walikuwa wameshamweka chini ya ulinzi na kufunga geti. Hebu tuangalie sakata hilo ambapo Kaka Kuona ameona akuwekee live bila chenga. Karibu.
Kamba hapo walinzi wenyewe. Mzima we, sio kichaa we.
Kabila gani huyo?
Yule akasema bwana ne
Huyu sio mkorofi huyu mkaka. Chui mzima sio mkorofi huyu mkaka. Yaani ni mlinzi wa siku nyingi, sio mkorofi.
Mke wake ndiye mgonjwa afu anampiga.
Amempiga mke wake, anauguza mtoto.
Amempiga mke wake, amemleta hospitali mke wake mtoto. Amempiga mke wake huku. Sasa manesi wanamuita njoo tuongee na wewe, anakimbia. Ndio anampiga tena afande.
Au naye ana akili vizuri jamani.
Anazo, anafanya makusudi.
Anafanya makusudi. Wamempasua.
Mwanamke anauguza, anaenda kumpiga mwanamke anauguza. Huyu kijana ni mzima huyu. Mke wake anauguza mtoto.
Ameenda kumpiga mke wake.
Akampiga na mlinzi.
Njoo tuongee na wewe, ndo anakimbia.
Mbebeni mumlete huku.
Kampasua hapo ndio wamemfunga na kamba hapo walinzi wenyewe. Mzima we, sio kichaa we.
Kabila gani huyo?
Yule akasema bwana ne
Mwacha mwanamke angejua la kufanya. Anakuja kupata hasira mtoto anauma. Yeye ndiye amemuuguza mtoto. Yaani vijana wamejichosha sasa hivi. Shenzi kweli. Mtafutia matatizo.
Kaka Kuona ameonesha sakata hilo na sasa anajivuta taratibu taratibu, huyo akirejea vichakani katika makazi yake. Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante sana kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kufuatia sakata hili lililojiri hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya iliyopo Maeneo ya Forest Mpya jijini Mbeya. Asante na kwaheri.